Wapi kalima?
Yale mabama
Alikuwa akimwadhibu mtu sio?
akbar inna qudrata Allahi ala ta'dhibik akthar wa ashaddu min qudratika ala ta'dhibi hadha al-abd. Andika.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yardah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Fa inna khayra alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi nabiyyina Muhammadin alayhi afdalus salatu wassalam. Wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Amma ba'd, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwa, tukiendelea na darsa yetu ya kitabu Nawaqidhu al-Islam, mambo 10 ambayo kwamba ni yenye kuvunja Uislamu wa mtu. Na leo biidhnillahi al-Karim, Mwenyezi Mungu akituafikia katika yale mambo 10, tutaanza na jambo la kwanza ambalo kwamba ni lenye kuvunja Uislamu wa mtu, bila kupoteza wakati katika kuingia katika haya. Kwanza ni ukumbusho tu mfupi ambao kwamba ni unatuhusu sote wanadamu ambao kwamba tumeletwa katika ardhi hii na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, katika suratu Adh-Dhariyat Mwenyezi Mungu anasema sikuumba majini na binadamu isipokuwa kwa lengo la kuwaumba na kuwaleta duniani, ni lengo la kuwa waniabudu mimi, wamfanyie Allah Subhanahu wa Ta'ala ibada. Imam Shafi'i rahimahullah anasema khalaqa Allahu al-khalqa liibadatihi, Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaumba waja wake. Lengo ndugu zangu Waislamu ni kwa ajili ya ibada peke yake. Mwenyezi Mungu ndo ametuleta katika ardhi hii, si kwa minajili ya lingine. Akasema fayatabayanu, maulama akasema katika haya maneno ya Imam Shafi aliposema kwamba Mwenyezi Mungu ameumba waja kwa minajili ya ibada, fayatabayanu min kalami Shafi'i rahimahullah anna alhikmata min khalqi aljinni wal ins wa irsal ar-rusul ifradu Allah bil ibada. Maneno ya Imam Shafi'i rahimahullah, mmoja katika aimmatul arba'a, aliposema maneno haya, wanawachuoni wanasema imebainisha kwamba haya mazungumzo ya Imam Shafi aliyosema kwamba hikma ya kuumbwa wanadamu na majini na kutumwa mitume, wameletwa mitume katika kila jamii, katika kaumu kadha na kadha. Wameletwa Mtume Nuh alayhi salam kwa watu wake kwenda kuwalingania, na hawa ndio watu wa kwanza ambao kwamba walioanza shirki ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na tutakuja kuona mbele na mitume mingi ambao kwamba wamekwenda kufikisha malengo na da'wa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadaf na jambo kubwa ni kwamba wanawalingania wale wenye kulinganiwa. Hawa mitume wanawalingania wale watu ama wale qaum kwa minajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ifradullahi bil ibada, wampwekeshe Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ibada. Kisha Imam Shafi'i rahimahullah katika faida ambayo kwamba ningependa kuanza nayo akitaja akisema, waqala al-Imam Shafi'i rahimahullah fi tafsir qaulullah ta'ala ayahsabu al-insanu an yutraka suda, hivi anadhania mwanadamu atakuwa ni mwenye kuachwa suda. Anasema Imam Shafi'i, lam yakhtalif ahla al-ilm bilquran fima alimtu anna suda alladhi la yu'mar wa la yunha. Katika kitabu chake Ar-Risala Imam Shafi'i anasema katika aya hii aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayahsabu al-insanu an yutraka suda, kwamba hili neno suda anatarajia, anadhania mwanadamu an yutraka suda, ataachwa bila ya kuamrishwa na bila ya kukatazwa. Kwamba tumeletwa hapa duniani, ndugu zangu katika iman, kufata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kukatazwa yale ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza tuwe ni wenye kuepukana nayo. Lidhalika Imam Shafi anasema anna suda alladhi la yu'maru wala yunha. Suda maana yake anadhania mwanadamu kwamba ataachwa katika hii dunia asiwe ni mwenye kuamrishwa kufata maamrisho ya Mungu na mtume wake, asiwe ni mwenye kufuata maamrisho ya dini yake. Anadhania mwanadamu ataachwa asiwe ni mwenye kukatazwa yale makatazo ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza na mtume wake na sheria imekuja kutukataza. Ikhwatal iman, katika haya ndio kifunguzi ambayo kwamba ningependa kuanza nayo ili sisi mustami'in na maashara alhadirin kwamba tujue lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hikma yake kutuumba katika dunia baina ya viumbe viwili, majini na binadamu. Lengo na madhumuni ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuwa na jambo kama hili, nasba ainaika, pale mwisho wa macho yako yanapokomea, basi jua kwamba unapokwenda unaona kwamba lengo na hikma ya Mwenyezi Mungu kutuleta katika dunia ni kwa ajili ya ibada peke yake. Tukiingia katika kitabu cha Nawaqidhu al-Islam, anasema qala Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Anasema Sheikh Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab maneno yake hayo, i'lam anna nawaqidh al-Islam 10 nawaqidh. Haya ni maneno ambayo kwamba aliyetunga hichi kitabu Sheikh Muhammad Abdul Wahhab anasema i'lam anna nawaqidh al-Islam 10 nawaqidh, jua kwamba nawaqidhul Islam, yenye kuvunja Uislamu, akhil karim, kwamba ni asharatu nawaqidh, ni mambo 10 ambayo kwamba yenye kuvunja Uislamu wa mtu. Na kalima hii ya i'lam, maulama katika lugha ya Kiarabu wanasema i'lam kalimatun ya'ti biha litanbih ala ahamiyatihi ma ba'daha sawa kana litahdhir au lid'wa. Unaposikia mtu ameanza na i'lam, kwamba kalima hii inakuja ni kumtanabahisha katika yale muhimu yatakayokuja baada ya hili neno i'lam, jua. Na wakatuambia maulama kwamba hili neno la katika kumwambia mtu i'lam ni kwamba kumweka alati na kumtanabahisha kwamba yatakayokuja imma ni mawili katika moja, kwamba unapoambiwa i'lam imma ni tahadhari unapewa katika hili neno, ama unalinganiwa katika da'wa. Na haya mambo mawili yamethubutu kama ilivyokuja katika sheria kwamba neno i'lam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema fa'lam annahu la ilaha illa Allah, kwamba hii ni kalima ya da'wa kumlingania yule ambaye kwamba unamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii akimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam fa'lam, Kumlingania katika kumpa da'wa kwamba annahu la ilaha illa Allah, hakuna mola isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kalima hii ikaja hapa kwa min ajili ya kulingania. Na kadhalika katika kalima ya kumtahadharisha mtu, i'lam, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomwambia Abi Mas'ud alipokuwa anamwadhibu yule mtumwa wake, akamwambia i'lam Aba Mas'ud anna Allah aqdaru minka biqudratik, kwamba jua Abi Mas'ud, katika huku wewe kumwadhibu huyu mtumwa wako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkali wa kuadhibu katika wewe kumwadhibu huyo mja wako. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akamtahadharisha Ibn Mas'ud, i'lam ya Aba Mas'ud. Kwa hivyo tuko katika kalima i'lam, linapotumika linakuja kwa maana mbili, ndugu zangu katika imani, imma kutahadharisha ama katika kulingania. I'lam anna nawaqidh al-islam 10 nawaqidh, jua yale mambo yanayovunja Uislamu ni mambo 10. Na maulama kadhalika min babil faida ambayo kwamba tunapata, wanasema kwamba sio mambo 10 peke yake ambayo kwamba yamekuja kukusanywa, ni mambo 10 special haya, hakuna mengine ambayo kwamba yanaovunja Uislamu, bali maulama wanasema mambo yako takriban 400 katika nawaqidhul Islam. Wanawachuoni wakataja kwamba takriban mambo 400 ambayo kwamba yanayovunja Uislamu wa mtu. Lakini kwa nini yakawa ni wenye kutajwa haya mambo 10? Jambo la kwanza wanasema kwa sababu ittafaqa ulama, maulama wote wameafikiana, hakuna khilafu ya wanavyoni katika haya mambo 10 tutakayosoma aliyoandika Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, katika haya mambo 10 kwamba wameafikiana wanavyoni wote, hakuna khilafu. Na jambo la pili wanawachuoni wakasema kwa nini yani wakahusisha mambo 10 haya peke yake, ilhali kwamba kuna mambo 400, kuna mambo 400 ambayo kwamba ni yenye kuvunja Uislamu wa mtu. Jambo la pili wanasema ni kwamba katika kuenea kwake haya mambo na kuwa maarufu kwake katika hayo mambo 10, ni mambo ambayo kwamba yameenea katika jamii, ni mambo ambayo kwamba yanafanyika sana. Kwa hivyo ndio mambo akaamua kuyaweka haya mambo 10 haya special, lakini yale ambayo kwamba yanaovunja Uislamu takriban 400. Ikhwata al-iman, akasema al-awwal ashirku fi ibadati llahi ta'ala. Qala Allahu ta'ala inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara ithman 'azima. Wa qala innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi al-janna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Wa minhu adh-dhabhu lighayri llah kaman yadhbah liljin au lilqabr wa ashharuha ashirku fi ibadati llah. Hii ndio nawaqidh ya kwanza ambayo kwamba aliandika muallif, aliandika Muhammad Abdul Wahhab kwamba jambo la kwanza lenye kuvunja Uislamu wako ayuha almuslim, ashirku fi ibadati llah, ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika kumwabudu ama katika ibada yake. Na Allah subhanahu wa ta'ala aliposema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, Mwenyezi Mungu hamsamehi yule ambaye kwamba anamshirikisha na anasamehe madhambi mengine kwa anayemtaka. Na mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemzushia Mwenyezi Mungu ithman adhima. Kadhalika akasema innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar, yoyote mwenye kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala Mwenyezi Mungu amemharamishia yeye pepo, wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar, materemkio yake ni moto na madhalim takuwa hawana wenye kuwanusuru. Akhi anta maana tafaham sawahil wala arabi? Tena mashaallah, jazakallah khair. Wa minhu adh-dhabhu lighairi llah, akasema kadhalika Sheikh, wa minhu adh-dhabhu lighairi llah, miongoni mwao katika mambo ya shirki ni kuchinja kwa sekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama yadhbah liljinni au lilqabr, Kama yule ambaye kwamba anayechinja kwa minajili ya majini, na yule ambaye kwamba anayechinja kuchinjia makaburi. Na katika riwaya nyingine iliyokuja, waman yadhbah lilqubab, wale ambao kwamba wanachinja kwa minajili yale ya makuba. Lakini wa ashharuha ashirku fi ibadatillah, yale ambayo kwamba ni maarufu ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ibada yake. Sharhi anavyosherehesha Sheikh Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah akisema, an-naqidhu al-awwal wa huwa akhtaru nawaqidh, ni katika hii nawaqidh ya kwanza, jambo la kwanza lenye kuvunja ni katika jambo hatari kubwa. Ndugu zangu katika imani, ni wangapi ambao kwamba wamepindukia katika milango au mambo ya shirki kwa kujua na wengine kwa kutojua. Akasema ashirku fi ibadati llah, katika kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika ibada yake. Na ibada akasema kama alivyosema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akielezea maana ya ibada akisema, al-ibadatu ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah min al-a'mali wal aqwali adh-dhahira wal batina. Ashirku fi ibadati llah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika ibada yake. Ibada ni nini? Ibada, ikhwata alhadirin, anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, al-ibadatu ismun jami', ibada ni jina lililokusanya likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah, kila analolipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na analoridhia, min al-a'mali wal aqwali, kutokamana na matendo na vitendo. Kuna mambo ambayo kwamba ni matendo anayopenda Mwenyezi Mungu na anaridhia ibada, na kuna maneno ambayo kwamba yanayotoka kwa mwanadamu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anayapenda anayaridhia ibada. Adh-dhahira wal-batina, ikiwa ni matendo ya dhahir au ni ya batin ambayo kwamba anayapenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuyaridhia, na ikiwa ni maneno ya dhahiri na ya batin anayopenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah, kwa kila analolipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na analoridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lidhalika ikhwata al-iman, katika haya ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuleta katika dunia hii kwa minajili ya kumpokesha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tusiwe ni wenye kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika ibada ambayo kwamba unayoifanya ikawa ni khalisan lillah, ikawa umemtakasia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ibada ambayo kwamba tumejua maana ya ibada ni nini, ikhwata alkiram. Akasema Sheikh Saleh, wa amma shirku fahuwa sarfu shay'in min anwa'i al-ibada li ghairi Allah. Fahuwa sarfun, ni kugeuza ama kuweka kitu katika sampuli za ibada kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa katika mazungumzo ya Sheikh aliposema wa minhu adh-dhabhu li ghairi Allah, miongoni mwao ni kuchinja kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika maneno aliyosema Sheikh Muhammad Abdul Wahhab katika Nawaqidul Islam, baada ya kusoma aya zile za shirki akasema wa minhu adh-dhabhu li ghairi Allah, miongoni mwa mambo ya shirki ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal iyadhu billah, adh-dhabhu li ghairi Allah. Ibn Baz rahimahullah akisema, anasema ma'lumun anna adh-dhabha lillahi ibada fi ay waqt, kwamba ni kitu kinachojulikana ikhwatal kiram, na ni sadaka moja kubwa ambayo kwamba mja anayojikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kama ibada ya kumwaga damu. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anasema katika dua ya kufungua sala, wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard hanifan musliman wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, kwamba hakika swala yangu wa nusuki na kichinjio changu lillahi rabbil alamin. Maulama wanasema Katika ibada ama miongoni mwa ibada ambazo kwamba ni unakuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala pale unapokuwa unaamua kuchinja kwa minajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lidhalika Sheikh Ibn Baz akasema katika faida kwamba kuchinja ni jambo maalum, ni ibada katika wakati wote, kwamba linajulikana kuchinja ni ibada, kuchinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ni ibada wakati wote, kama kuchinja udhiya ama kuchinja zawadi ambayo kwamba mtu pengine ametoka safari amekuja, mnaamua kuchinja mkakaa family. Akasema amma dhabhu lighairi llah min al-anbiya wal awliya famunkarun wa shirkun billah. Na ama kuchinja kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unachinja kwa ajili ya nabii fulani, unachinja kwa ajili ya sijui Mtume Khidri, unachinja kwa minajili ya kwa asiyekuwa yoyote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema ni shirki, akiileta aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalu almuslimin. Wa fiha mas'ala ikhwata alkiram, katika haya mambo ya kuchinja kuna mas'ala ambayo kwamba maulama wakayaleta. Wanaulizwa maulama, je, kwamba mtu kwa mfano tunakuta katika jamii yetu mtu anajenga nyumba yake, anapofika pale mnasema kwenye kumimina, pengine mtu atachinja mbuzi na anatoa sadaka, ama pengine wanachinja mbuzi wanakula. Maulama katika haya mambo wakaweka masharti ambayo kwamba masharti haya yanafungamana na wewe ambaye kwamba unayechinja, kwa sababu innamal a'malu binniyat au binniya, kwamba wanasema ikiwa ni mtu amejenga nyumba yake mathalan, na hizi ni mambo ambayo kwamba yako sana tunashuhudia, mtu anajenga nyumba yake, anapofika wakati wa kumimina anaamua kuchinja mbuzi kabla haijamiminwa, anachinja mbuzi, watu wanakula kama ni ng'ombe. Anasema Sheikh au maulama wanasema ikiwa takuwa kuchinja kwake kule ni kwa mini ajili ya kwamba kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kumwezesha mpaka nyumba ikafika pale, kwamba sio yote alianza akajenga akapata taufik mpaka akafika pale. Kwa hivyo ikiwa kuchinja kwake kule ni kwa minajili kwamba yeye ni shukran lillah na kutoa sadaka kwa majirani na walio karibu, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba akaamua sadaka gani ambayo kwamba nifanye, wacha nichinje kisha niwe ni mwenye kugawanya hichi kichinjio kwa minajili ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi maulama wanasema hiyo ni jaiz, la ba'sa bihi, hakuna tatizo. Ama mtu amegura katika nyumba au nyumba yake pengine ameijenga baada ya kufungua nyumba yake, sasa wanataka kukaribia kukaa katika hiyo nyumba, anaamua kuchinja. Ikiwa kuchinja kule ni kwamba akimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba amemfanikishia kupata maskani yake, mahala pa kukaa, au hata watu ambao kwamba wanauguria nyumba nyingine, ikiwa anachinja kwa minajili ya nia ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumshukuru kwamba kufika katika sehemu kama ile au kukamilisha nyumba yake kama ile, wanasema maulama jaiz. Ama katika watu wanaochinja kwa minajili ya majini, mtu anachinja akisema katika maneno ambayo kwamba maulama wameyataja, pengine mathalan mtu anachinja kichinjio kama ni ng'ombe, ni mbuzi, ni kondoo, ni ngamia, kwamba wacha tumwage hii damu ili majini iwe ni riziki yao, wasiwe ni wenye kutusumbua katika nyumba kama hii. Maulama wanasema hii ni bid'a na ni shirkun asghar, inakupelekea katika shirkun akbar. Kwa hivyo innamal a'malu binniya. Ewe Muislam, katika haya wa minhu adhabhu lighairi llah, amechinja mtu kwa minajili nia yake, anasema tuwachinjie majini, pengine nyumba hii kama ina majini wawe ni sadaka yao tunatoa hiyo, wanasema ni bid'a na ni shirkun asghar, inapelekea katika shirki kubwa. Na ama wengine wanaochinjia kwa minajili ya mawalii na watu wema, wanasema hiyo nao ni katika shirki, ni mambo yanayopelekea katika shirki. Lakini yule ambaye kwamba atakayechinja na kichinjio kile ambacho kwamba anachochinja ni kwamba kumwelekezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi wanasema ni jambo ambalo kwamba ni jaiz. Kisha Sheikh akasema, Sheikh Saleh anasema Inna al-ibadata anwa' kathiran tu'khadhu min al-kitabi was-sunnah, falaw sarafa shay'an min anwa'i hadhihi al-ibada li ghayri Allah fahuwa mushrikun, ash-shirku al-akbar al-mukhraj min al-milla, faman dhabaha li ghayri Allah au nadhara li ghayri Allah au sajada li ghayri Allah, mwenye kuchinja kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, mwenye kuweka nadhiri kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, mwenye kusujudu kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au daa ghaira Allahi min al-amwat, akaenda akawaomba kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaenda kuomba maiti, akawa ni mwenye kuomba watu ambao kwamba wako ghaib, akataka msaada kwa maiti kadhalika. Haya yote fahadha qad ashraka billahi lianna alibadat kullaha bijami'i anwa'iha lillah, ibada zote kwa sampuli yake, kwa namna yake ni kwa manajili ya Allah, ndugu zangu, Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio akaleta aya Mwenyezi Mungu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kisha akataja tena aya Mwenyezi Mungu, waabudu llaha wala tushriku bihi shay'a, muabuduni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala msimshirikishe na kitu chochote. Akasema wal ibadatu la tasihu illa bishartain. Ikhwata al-iman, tuweni makini kujua kwamba al-ibada, tuweni makini ikhwa, al-ibada la tasihu illa bishartain, kwamba ibada haisihi isipokuwa kwa masharti mawili. Ibada haisihi isipokuwa masharti mawili, ikiwa ni sala ikhwata alkiram, ikiwa ni saum, ikiwa ni zaka, ikiwa ni adhabhu kuchinja, ikiwa ni jambo lolote lile ambalo kwamba linaingia katika ibada. Na ibada ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah, ni jina lilokusanya kila analolipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, likulli ma yuhibbu Allah wa yarda, na analiridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutokamana na matendo na maneno haya yote, ikiwa ni ya dhahiri ni ya siri, japokuwa anayapenda Mwenyezi Mungu na anaridhia. Lidhalika anasema ibada mpaka kuitwa ibada la tasihu illa bishartain. Unapofanya ibada ayuha almuslim, kuna masharti mawili kwamba yanatakikana Muislamu ayajue anapokuwa anafanya ibada. Ashartu alawwal alikhlasu lillah bi an takuna salimatan min ashirk fa in kana fiha shirkun fa innaha la tuqbal. Anasema sharti la kwanza ikhlasun lillahi jalla wa ala, ile ibada unayofanya unamtakasia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iwe salama, imesalimika ibada ile na shirki. Ikhwatal kiram, fa in kana fiha shirkun fa innaha la tuqbal, ikiwa ibada katika sharti yake, ikiwa ndani yake kuna kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imekosekana ikhlas, fa innaha la tuqbal, haiwi ni yenye kukubaliwa. Aliposema Mwenyezi Mungu, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna minal khasirin, tumekufunulia ilaika wa ila alladhina min qablika, ewe Mtume Muhammad, tumekufunulia na kukuletea wahi wewe na waliokuwa kabla yako, la in ashrakta la yahbatanna amaluk, ukimshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yahbatanna amaluk, amali yako yote itakuwa ni yenye kupomoka, ni yenye kuanguka, wala takunanna minal khasirin, kisha utakuwa ni katika watu ambao kwamba ni wenye kukhasirika. Mwenyezi Mungu akasema tena, walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun, lau watakuwa ni wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la habita ma anhum ma kanu ya'malun. Ndugu zangu katika imani, yale mambo ambayo kwamba waliokuwa wameyafanya baada ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu, yale mambo yao yote yatakuwa ni yenye kupomoka, ambayo kwamba ni mambo ya kheri. Na sharti la pili, tumejua sharti la kwanza ni ikhlas, umtakasie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usujudu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, usiende kusujudia makaburi wala aulia wala salihin, usiende kuchinja kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usitake msaada kwa asiyeweza kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukaenda kwa maiti ambao kwamba wale ni watu wanaotarajia dua kwetu sisi, wale ni watu ambao kwamba wanatarajia maombi kwetu sisi. Kwa hivyo ikhlas ni sharti ya kwanza katika ibada unapofanya, ayuha almuslim. Na mambo haya nakariri kusema ndugu zangu, tusiwe ni wenye kuwachukua sisi peke yetu, tuwafikishie mama zetu, maokhti zetu, banati zetu, naam, wake zetu kule majumbani, tuwe ni wenye kuwapatia nasaha kama hizi na vitu kama hivi, wawe ni wenye kujua, hata kama ni kimukhtasar, kiufupi kabisa.
Ashartu thani an takuna muwafaqatan li sunnati rasulillah sallallahu alayhi wasallam, fala yakunu fiha ibtida'un wa ihdathun liqawlihi sallallahu alayhi wasallam, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, ay mardudun alayhi. Asema sharti la pili, an takuna muwafaqatan li sunnati rasulillah, unayoifanya ibada yako uifanye ni ibada ambayo kwamba inaafikiana na maamrisho na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama ni jambo ambalo kwamba hajalifanya Mtume, na ndio Mtume akatuambia man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Na katika hadithi nyingine, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Kwa hivyo mwenye kufanya amali yoyote laysa alayhi amruna, haijatoka kwetu sisi wala si katika maamrisho yetu, fahuwa raddun, atakuwa ni mwenye kurejeshewa, ay ghairu maqbul, hai ni wenye kukubaliwa amali kama hiyo. Na tutakumbuka katika kisa kile cha Said ibn al-Musayyib kama sijakosea, alipomuona yule bwana ambaye kwamba anaiswali zaidi ya rakaa mbili katika kabla ya swala alfajiri, anaswali zaidi ya rakaa mbili, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotuambia kwamba rak'atay alfajr khairun min ad-dunya wa ma fiha, rakaa mbili kabla ya salatu alfajri, wallahi ndugu zangu ni bora kuliko khairun min ad-dunya wa ma fiha, ni bora kuliko vile vilivyomo ndani ya dunia. Rakaa mbili tu peke yake. Raka ya kwanza ukasoma suratul Kafirun, raka ya pili ukasoma suratul Ikhlas. Na ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali na akisoma hizi sura kama ilivyothubutu, ilivyokuja katika hadithi Sahih Bukhari na Sahih Muslim. Said ibn Musayyib alipomuona yule bwana anakithirisha zaidi ya rakaa mbili, akamwambia, kuna katika kumuuliza kwamba ni nini hivi ambapo kwamba unachokifanya. Huyu bwana akamuuliza, ya Aba Muhammad, ayuadhibuni Allahu bisalah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, je, ataniadhibu kwa minajili ya kuswali? Said ibn Musayyib katika matabi anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kukuadhibu kwa minajili ya kuswali, bal atakuadhibu fi mukhalafati as-sunnah, atakuadhibu katika kukhalifu sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Umekhalifu mwenendo alokwenda nao Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, na ndio ukaona vita vikubwa ambavyo kwamba vilioko baina ya ahlus sunna wal jamaa na ahlul bid'a, ahlut tariqa, masufi, ambao kwamba kula kuchao kwamba ni lazima haya mambo ambayo kwamba ni maulidi kwamba yasahihishwe kwamba ni ibada. Haijathubutu ndugu zangu, hakuna hata mmoja katika wema waliofanya, wacha Mtume sallallahu alaihi. Na hivi ndio vita vikubwa kwamba sisi twawalingania ndugu zetu kwamba wanayoyafanya hayajathubutu katika dini, ni miongoni mwa mambo ambayo kwamba wamekosa, ile siyo ibada. Na inapokuwa ni ibada, je, yanapatikana masharti mawili, ikhlasan lillah na mutabatan li rasulillah, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia Ibn Mas'ud, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipoingia msikitini, alipoona watu wamekaa vikundi vikundi, watu wakawa katika vikundi kama vile wanafanya jambo ambalo kwamba mtizamo wake ni wa kheri, wanakuwa ni wenye kuamrishana pale. Mmoja wao anawaambia halilu mia, leteni la ilaha illa Allah mara 100, wanaleta la ilaha illa Allah. Kabbiru mia, leteni takbir, Allahu akbar, sabbihu mia. Ibn Mas'ud anawauliza ma hadha, wanamwambia Ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud, alisa hii kwamba ni khairi ambayo kwamba tunaifanya Ibn Mas'ud na kadhalika, taban ni khairi, lakini Ibn Mas'ud aliwaambia wa kam muridin lilkhairi lan yusiba, ni wangapi ambao kwamba wana malengo ya khairi na wasifikie wasipate khairi kama ile. Kwa hivyo katika ibada, ikhwatal iman, katika ibada ni jambo tawqifia, ni kwamba tunasimama vile ambavyo kwamba sheria imetuamrisha. Tunafanya ibada kwa sharti la kwanza, ikhlasan lillah, kumtakasia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha jambo la pili katika ibada unayoifanya fanya, je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kutufundisha namna gani mutabaa? Kwa hivyo ikhlas na mutabaatu li rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Unapofanya ibada yako, unaposwali, Swali kwa minajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, usiweke ria, swali kwa minajili ya Allah peke yake, na kisha uswali swala aliyotufundisha na aliyoswali Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hatukumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini mapokezi na riwaya na hadithi zimekuja kutubainishia kwamba Mtume alifanya namna gani. Kwa hivyo katika ibada haiswihi, ndugu zangu, ibada isipokuwa kwa masharti mawili. Akasema Sheikh, faman sarafa shay'an min anwa'i al-ibada li ghayri Allah fahuwa mushrik ayan kana hadha al-masruf lahu sawa'an kana sanaman au hajaran au shajaran au jinnan au insan au hayyan au mayitan, faman sarafa shay'an min anwa'i al-ibada li ghayri Allah fahuwa mushrik billah, wash-shirku huwa a'zamu adh-dhunub lidha dhakara fi awwal al-muharramat. Anasema kwamba kufanya ibada kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu mtu anaitwa ni mushrik. Iwe ibada ile ni kuabudu masanamu, na tunajua kwamba ushirikina tunaitakidi na kufahamu kwamba shirki ni kuabudu masanamu peke yake. Anasema Sheikh, sawa iwe ni ibada ya kuabudu masanamu au kuabudu mawe au kuabudu miti au kuabudu majini au kuabudu wanadamu au kuabudu hai walioko hai au kuabudu waliokufa. Kwa yoyote atakayefanya na atakayeweka kitu kwa au sampuli ya ibada kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa huwa mushrikun billah, huyu amemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na shirki ni dhambi kubwa ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokosewa, na ndio aliposema katika Qur'an, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a, njooni niwasomee yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu aliyotuharamishia juu yetu kwamba alla tushriku bihi shay'a, musiwe ni wenye kumshirikisha, ndugu zangu katika iman, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ibada yake. Akasema katika aya nyingine, qala ta'ala la taj'al ma'a Allahi ilahan akhar, usimjalie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwingine ambaye kwamba utakuwa ni mwenye kumwabudu. Katika aya nyingine akasema wala taj'al ma'a Allahi ilahan akhar fatulqa fi jahannama maluman madhura, usimjalie. Hizi zote ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatusomea aya kama hizi ni katika kutukataza kutokuwa katika watu wa kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, usimuombe kwa asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ukamjalia Allah Subhanahu wa Ta'ala mshirika katika maombi na katika ibada yake, fatakuna minal mu'adhabin, kama Allah alivyosema fala tad'u ma'a Allahi ilahan akhar fatakuna minal mu'adhabin. Katika haya ndugu zangu katika iman, Sheikh anasema fala yajuzu an yutakhadha ma'a Allahi siwah fi al-ibada lianna al-ibada haqqun khalisun lillah azza wa jalla la yastahiquha ahadun ghayru Allah. Haifai an yutakhadha ma'a Allah, kwa asiyekuwa pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ibada, kwa sababu ibada, ndugu zangu katika iman, ni haki ambayo kwamba anafaa atakasiwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hastahiki yoyote katika ibada yake. Ikhwatal kiram, hapa Sheikh anatuambia katika kutubainishia, hunaka man yufassiru ash-shirk bi annahu ibadatu al-asnam faqat, kwamba watu wanaofasiri au mfasiri ambao kwamba ni wa makosa, kwamba watu wanafasiri kwamba kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni ibadatul asnam faqat, kuabudu masanamu peke yake. Wa amma ibadatul awliya wasalihin wal adriha falaysat bishirki inda wa inma hiya tusal wa talab lishafa'a wa ma ashbaha dhalika wa shirku indahum faqat ibadatul asnam. Fanaqul, anasema kuna watu ambao kwamba wanaitakidi kwamba kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni kuabudu masanamu peke yake, lakini ama katika kuabudu wale watu wema, auliya Allah, na katika kuabudu makaburi, wanasema falaysat bishirki inda, wakikusudia kwamba katika kuabudu wale watu kwa minajili kwamba wanakwenda kwa wale watu kutaka wao wawe ni wasila baina yao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh anasema fanaqulu inna ibadatul asnam naw'un min anwa'i ash-shirk والشرك هو دعوة غير الله سواء كان صنما أو غيره، والمشركون متنوعون في معبوداتهم فما اقتصروا على عبادة الأصنام، فمنهم من يعبد الأصنام ومنهم من يعبد الشمس والقمر ومنهم من يعبد الشياطين ومنهم من يعبد الأشجار والأحجار ومنهم من يعبد الملائكة ومنهم من يعبد المسيح وعزيرا ومنهم من يعبد الأولياء والصالحين. فهم متفرقون في عبادتهم ولم يقتصروا على عبادة أصنام وإنما الأصنام نوع من أنواع المعبودات.
Kwa hivyo kuna watu wengi ndugu zangu katika iman ambao kwamba wanaabudu, sio kuabudu masanamu peke yake ndio shirki. Kuna watu wanaabudu jua, kuna watu ambao kwamba wanaabudu mwezi, kuna watu wanaabudu tupu za hayawani, kuna watu ambao kwamba wanaabudu mashaitani, kuna watu wanaabudu miti, kuna watu wanaabudu mawe, kuna watu wanaabudu malaika, kuna watu wanaabudu Masih Isa ibn Maryam, kuna watu wanaabudu Uzairan, na haya yote, na kuna watu wanaabudu auliya, na kuna watu wanaabudu as-salihin. Anasema hii yote ni tofauti ya watu ambao kwamba wanamshirikisha Mwenyezi Mungu katika yale wanavyoviabudu, sio kuabudu masanamu peke yake. Lidhalika faida ambayo kwamba ametutajia Sheikh ya watu ambao kwamba wanaitakidi kuona kwamba kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuabudu masanamu peke yake, lakini sivyo hivyo. Kufanya ibada kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari ni kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama twakumbuka mwanzo wa darsa tulipoanza kuelezea maana Islam wal istislamu lillah wal inqiyad lahu bit-ta'a wal bara'atu min ash-shirk wa ahla, akaelezea Sheikh Saleh Al-Fauzan faman lam yastaslim lillah fahuwa mutakabbirun au mustakbirun, kwa asiyejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huyu ni mutakabbir, ana kibri na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wal iyad billah. Waman yastaslim lillah wa ghayrahu fahuwa mushrik, na yule atakayejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu kweli anamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kuna na mwingine ambaye kwamba amemuweka mshirika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi fahuwa mushrik. Waman yastaslim lillahi wahda fahuwa almuwahhid, yule ambaye kwamba atajisalimisha kwa Allah peke yake, basi huyu ndiye muwahhid. Kwa hivyo akawa ni mutakabbir, yule ambaye kwamba hataki kusalim amri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kuna wapili ambaye kwamba amejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, anakuja kuswali lakini anafanya ibada zingine kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, huyu anasema ni mushrik billah, anamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini yule ambaye kwamba amejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu peke yake ndiye mtu ambaye kwamba ni muwahhid, anempwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa kuna faida ndugu zangu katika iman, katika faida ambayo kwamba nimeipenda kuinukuu, anasema alfarqu baina almushrik walkafir, tofauti baina ya mushrik na kafir. Faida aliyotaja alim Sheikh bin Baz rahimahullah, anasema kullu shirkin kufr wa kullu kufrun shirk, kila shirki ni kufru na kila kufru ni shirki, yani zote zinaoana. Almushrik kafir wal kafir mushrik, mshirikina ni kafiri na kafiri ni mushrik. Naam, akasema man ashraka fil ibada wa daa ma'a Allahi ghaira yusamma mushrikan. Man ashraka fil ibada, mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika ibada yoyote, wadaa ma'a Allahi ghaira, akamuomba kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwingine, yusamma mushrikan fil aghlab, sana sana mtu huyo anakuwa ni mwenye kuitwa mshirikina. Wa man kana kufruhu biljuhud, anasema ma aujaba Allahu au juhudun ma harrama Allah au sabba au shatm yantabiq alayhi fil ghalib ismu al-kafir. Mushrik anasema ni yule ambaye kwamba anayefanya ibada kwa mwingine kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aghlab mtu huyo anaitwa ni mushrik. Ama kafir ni yule ambaye kwamba akawa ni mwenye kupinga yale mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameyafaradhisha au Mwenyezi Mungu ameyaharamisha na kupinga na kukanusha, anasema huyo mtu anakuwa aghlabia sana sana anaitwa kafir. Mfano akapiga mfano huku mtu kama kuacha swala ya faradhi, naam, au akawa ni mwenye kukanusha kwamba hakuna swala ya faradhi, huyu ni kafir. Lakini yote maulama wanasema inaoana kwamba almushrik walkafir maanahu sawa. Kisha katika faida ambayo kwamba katika huu mlango ambao kwamba tumeusoma au nawaqidh ya kwanza, ashirku fi ibadati llah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maulama wakaja kutaja faida ambayo kwamba tumewekewa katika Uislamu na ijtihadi ya wanavyoni, na wanavyoni ni katika mawarithi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Na mambo haya tunakuwa tunawafundisha mpaka vijana wetu katika majumba, katika madaris, tunakuwa tunawafundisha vijana wetu katika aksamu tauhid. Tauhid kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba aksamu tauhid ala thalathati aqsam, kwamba tauhid ikawa imegawanyika vigawanyo vitatu. Je, suala ambalo kwamba linakuwa ni lenye kuulizwa sana na imekuwa ni kama ni mambo ambayo kwamba ni yenye kuvutana kwamba mbona mwafanya haya na sisi tukiwa tunafanya haya mnatupinga. Je, kugawanya tauhidi katika vigawanyo vitatu ni katika jambo liko katika sheria? Je, kuna dalili? Hakuna dalili, hakuna dalili. Na aliyekuja kugawanya tauhid ila thalathati aqsam ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Lakini maulama wakajibu, maulama wote ambao kwamba unapokwenda katika bidii ambayo ama kuelezea katika jambo kama hili katika kugawanya tauhid ala thalathati aqsam, mmoja katika wanachuoni Sheikh bin Baz rahimahullah alipoulizwa, je, kuna dalili ambayo kwamba yenye kujulisha kugawanya tauhid salam vigawanyo vitatu? Sheikh akajibu, huku kugawanywa kwa tauhid vigawanyo vitatu, maulama wamekuja katika kuchukua na katika kupitia katika nusus za kitabu Allah na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, yakawadhihirikia kwa wao kwamba hapa kukapatikana tauhidu al-uluhiyya, tauhidu rububiyya na tauhidu al-asma wa sifat. Sheikh akatoa mfano akasema, bali katika mambo ambayo kwamba maulama waliokuja kuyazidisha na kuleta kwamba kuna paka tauhidu al-mutabaa. Haya yote yamekuja vipi Waislamu? Lazima tufahamu. Wanasema al-istiqra fi at-tatabbu' nusus min kitabillah wa sunnati rasulillah, kule ambapo kwamba maulama wanatoa katika kusoma na Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutadabbar na kuzingatia nususi za Mwenyezi Mungu, yani aya za Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio maulama hapo ndio wakatoa. Kama mfano anasema, fala shakka anna man tadabbara alquran alkarim wajada fihi ayatun tu'maru biikhlas min alibada lillahi wahda wa hadha huwa tauhid aluluhiyya. Bila shakka anasema maulama kwamba yoyote mwenye kusoma Qur'an akawa ni mwenye kuzingatia, kuna aya ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha katika kumtakasia dini yake na ibada yake. Hapo ndipo maulama anasema wakatoa wakasema, hadha huwa tauhidu aluluhiyya. Wa wujida ayatun tadullu ala anna Allah huwa al-khallaq wa annahu huwa ar-razzaq wa annahu mudabbiru al-umur, kwamba Mwenyezi Mungu ndiye ambaye kwamba ni mwenye kuumba. Kuna aya ambazo kwamba zinapatikana ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu ndiye ambaye kwamba anayetoa riziki, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuendesha mambo. Katika haya, katika kufuatilia ayat na nususi za Mwenyezi Mungu, maulama ndipo hapo wakatoa hivi vigawanyo vya tauhid. Kwa mfano aya kama hizi ambazo kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuruzuku, Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuendesha mambo, Mwenyezi Mungu ndiye anayepeleka usiku na mchana. Anasema wa hadha huwa tauhidu ar-rububiyyah. Kadhalika akasema kama yajid ayatun ukhra tadullu ala anna lahu al-asma'ul husna wa sifatul ula, kwamba vile vile kama inavyopatikana katika Qur'an kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lahu al-asma'ul husna wa sifatul ula. Maulama ndio hapo wakaistimbatu akatoa kwamba hii ni tauhidul asma'i was sifat. Kadhalika anasema katika faida ambayo kwamba pengine hatuijui na mimi mwenyewe ikawa ni faida katika kupekua katika kuipata, wayujadu ayatun tadullu ala wujubi ittiba' ar-rasul wa rafdhu ma khalafa shar'ihi wa hadha huwa at-tauhid al-mutaba'a. Sheikh Ibn Baz rahimahullah anasema katika aya za Mwenyezi Mungu kuna aya ambazo kwamba unaposoma zinaonyesha ulazima wa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, na aya nyingine zote zinazoonyesha ulazima wa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, maulama wakatoa hapo tauhidu almutabaa. Fahadha at-taqsim qad alima bilistiqra wa tatabbu' al-ayat wa dirasati as-sunnah.
Ametaja katika mambo haya katika Majmu' al-Fatawa. Na kadhalika kuna vigawanyo vingi ambavyo kwamba maulama walivyovitoa, na hii yote wakikusudia kwamba ni katika kuzingatia zile nususi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndipo hapo maulama wakatoa hizo aksamu at-tauhid. Tukiendelea ikhwata al-kiram, washirku naw'an, anasema Sheikh Saleh Fauzan, shirki imegawanyika sampuli mbili. Katika nawaqidhi yetu ya kwanza tusisahau ashirku fi ibadati llah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika ibada yake. Kwa hivyo anasema ashirku naw'ani, shirkun akbar wa shirkun asghar, shirki kubwa na shirki ndogo. Wa shirku akbar huwa sarfun shay min anwa'i al-ibada li ghairi llah. Sheikh tayari adhan sio? Adhan tayari sio ama bado? Bado. Ha? Kwa dakika ngapi? Dakika tano. Bado dakika tano. Naam. Wasarfu shay min anwa' al-ibada li ghayri Allah wa hadha naw'un yakhruj sahibahu min al-milla. Shirki kubwa ni ile kuweka ibada kwa au miongoni mwa sampuli za ibada kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni miongoni mwa shirki kubwa kabisa. Anasema na shirki hiyo yakhruj sahibahu min al-milla, na inamtoa mtu katika Uislamu. Wayuharrim ala sahibahu dukhul aljanna wa yakhluduhu fi an-nar. Na shirki kubwa ikiwa mtu atakufa ni mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal iyad billah, bila ya kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakuwa ni mwenye kuharamishwa kuingia peponi na atakuwa ni mwenye kukaa katika moto wa Jahannam, na amali yake yote inakuwa ni yenye kupomoka. Na kadhalika maulama wakataja katika ni halali damu yake mtu kama huyu na mali yake kwa haya mambo ambayo kwamba ameyafanya. Kadhalika tayari sio? Naam. Alayhi salam Sheikh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah rabbul. Bismillahir Rahmanir Rahim. Naam, anasema vigawanyo vya shirki ni viwili, shirki kubwa na shirki ndogo.
Kwamba jambo la kwanza kuijua shirki kubwa, annahu yaj'al sahibahu kafiran mushrikan, inamfanya huyu ambaye kwamba ni mushrik aliyefanya shirki kubwa ni kafir mushrikan billah. Na aya Mwenyezi Mungu tuliposoma, harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Na jambo la pili miongoni mwa alama za shirki kubwa, anna Allah harrama almushrik min almaghfira, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemharamishia maghfira, msamaha yule mushrik aliposema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Sheikh akasema falmushrik idha mata ala shirk la matma lahu fi maghfirati llah, mshirikina akifa na shiriki yake bila ya kutubia hakuna matumaini ya msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma lam yatub minhu wa innama almaghfira min duni tauba liman shaa Allahu khasatan bidhunub. Msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwa yule ambaye kwamba atakayefanya tauba na kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa alama nyingine za shirki kubwa, ashirku yahbitu jamii al-a'mal. Shirki, anapofanya shirki kwamba inaangusha amali zake zote, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluk. Kisha jambo la tano, anna shirka yabihu damu almushrik wa malahu wa yujibu jihad, kama vilivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, umirtu an uqatila an-nasa hatta yaquluna la ilaha illa Allah. Jambo la tano miongoni mwa alama shirki kubwa ni kwamba ni halali damu ya kumwaga kwa huyu mushrik, kama alivyosema Mtume, umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulun la ilaha illa Allah fa idha qaluha asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqiha wa hisabuhum ala Allah, kwamba nimeamrishwa nipigane na watu mpaka waseme la ilaha illa Allah. Watakapofanya hivi nimeepushiwa kando, yani kutochukua mali zao na damu zao. Kwa lidhalika fala ya'sam, Sheikh anasema fala ya'sam almal wad-dam illa bitawhid, amma ash-shirk fa innahu yabihu ad-dam wal-mal bimuqatalati ashabi hadha huwa ash-shirk wama yatarattab ilayhi min al-uqubat fi ad-dunya wal-akhirah. Kisha ashirku al-asghar, tukikimbilia kwa haraka ikhwa, ashirku al-asghar asema sampuli ya kwanza kuijua shirku al-asghar, shirkun fil alfadh, shirki katika matamshi, kalhalfu bighairi llah, kama kuapa kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man halafa, Mtume aliposema man halafa bighairi llah faqad kafara au ashrak, atakayeapa kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala takuwa amekufuru na amemshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maulama wakaiweka hii katika kitengo ama katika kipengele cha shirki ndogo, na miongoni mwao kauli ya mtu kusema laula Allah wa anta, lau si Mwenyezi Mungu na wewe, yani katika matamshi ya ushirikina ambao kwamba ni shirki ndogo ya kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laula Allahi wa anta ma sha Allah wa shi'ta, au mtu kusema ma sha Allah wa shi'ta. Na ndio yule bwana alisema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alisema katika ile hadithi nimesahau, aikumbuka Sheikh, Mtume akamwambia aja'alta li lillahi niddan, alizungumza maneno gani? Ma sha Allah wa shi'ta, ma sha Allah wa shi'ta. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia aja'altani lillahi niddan, umenijalia ni mshirika, umenijalia kwa Mwenyezi Mungu mimi ni mshirika, lakini sema ma sha Allah. Kwa hivyo hii ni miongoni mwa alama za shiriki ndogo ambazo kwamba mtu anakuwa ni mwenye kutamka katika maneno ambayo kwamba yanakuwa ni yenye kutoka. Kadhalika katika alama ambazo kwamba ni za shirki ndogo, maulama wakaja kuzitaja kwamba ria ni mtu kufanya ria, nayo ria ni kufanya ibada ama ni kufanya jambo kwa minajili ya kuonyesha watu. Mtu akaswali mpaka watu wakawa wanamsifia, mashallah, angalia swala alivyoswali, ameiswali yani vizuri kabisa, na mtu huku anafanya kwa minajili ya kuonesha watu. Maulama wakahisabu ria ni miongoni mwa shirki ndogo. Kadhalika katika haya ikhwatal kiram, kuna mambo ambayo kwamba yanakuwa ni yenye kukithiri na ni shubha ambazo kwamba ni zenye kuwekwa kwa watu kuzidhihirisha shubha kama hizi katika jamii. Shekhe akaamua ni mwenye kuzitaja, tukizitaja kwa haraka anasema wa min shubahatihim annahum yaqulun Innana la na'budu al-awliya, wale washirikina katika shubha zao wanasema innana la na'budu al-awliya was-salihin, hatuabudu wale awliya Allah wala hatuabudu watu wema, liannahum yanfa'una au yadhurrun wa innama na'buduhum liajli an yashfa'u lana 'inda Allah. Hatuabudu hawa watu kwa minajili kwamba wanatunufaisha ama wanatudhurisha, la, hakika sisi tunawaabudu kwa minajili watutakie shafaa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wataqarrabuna lahum bidhabhi wan-nadhr wal-istighatha min ajli an yashfa'u lahum 'inda Allah. Na ndio lidhalika unakuta watu wanaenda kuabudu makaburi, wanasema sisi hatuabudu hawa isipokuwa tunataka wasila ya watufikishie kwa Mwenyezi Mungu. Vipi wasila atafikisha kwa watu ambao kwamba ni mayiti, ni watu ambao kwamba hawasikii yale ambayo kwamba ni yenye kusema? Katika shubha kama hizi, ikhwatal kiram, akasema amma almushrikun alawwaluna fa innahum ya'taqiduna anna hadhihi alashya tanfa wa tadur min duni Allah subhanahu wa ta'ala ويقولون نحن لا نعتقد ذلك ونحن نعلم أنهم لا ينفعون ولا يضرون ولكن اتخذناهم شفعاء. Wakawafanya wale auliya na salihin kwamba ni wenye kutushufaia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh anasema katika haya jawabu ya shubha kama hii, Sheikh anasema neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayabuduna min duni llahi ma la yadhurruhum wala yanfa'uhum wayaquluna haulai shufa'auna. Wale watu ambao kwamba waliokuwa wakiabudu masanamu, ikhwatal kiram, manabii ambao kwamba waliokuwa wakiwalingania da'wa na kuwakataza wale watu wao katika mitume ambao kwamba akiwemo miongoni mwao ni Khalilullah Nabiyullah Ibrahim, akiwaambia mnaabudu vitu kama hivi ambavyo kwamba havinufaishi wala havidhuru, na huku akimwambia sisi tunajua hawanufaishi wala dhuru isipokuwa liuqarribuna ila Allahi zulfa, wawe ni wenye kutukurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwatal kiram, katika haya ambayo kwamba tumekumbushana nayo, na akhiran kuna faida ambayo kwamba ni muhimu sana ndugu zangu katika iman, na ni mambo ambayo kwamba umma wetu umeonjwa na umepewa mitihani na makundi kama haya. Kuna kundi ambalo kwamba ni kundi la Ahlus Sunna wal Jamaa, na kuna kundi ambalo kwamba ni la makhawarij, ambao kwamba wao lolote ambalo kwamba manirtakaba al-kabira fahuwa mukhalladun fi an-nar kharijun anil millah. Hawa makhawarij ni watu ambao kwamba yoyote atakayefanya dhambi kubwa basi anakuwa ameshatoka katika Uislamu na hali ya kuwa ni mwenye kuadhibiwa na mwenye kubakia katika moto wa Jahannam. Lakini katika Ahlus Sunna wal Jamaa, ikhwatal kiram, wakawa ni watu ambao kwamba masala kama haya wakawa ni wenye kukaa kati kwa kati kwa minajili ya hadithi ambazo kwamba ziliokuja kuthibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maulama wakituambia katika haya kwamba yoyote ambaye kwamba maulama wameafikiana, anasema ittafaqu alulama ala anna almu'mina la yakhruj anil iman biirtikabi shay'in min alkabair. Mu'min hatoki katika dira ya iman endapo atakuwa amefanya mambo ambayo kwamba ni makubwa au miongoni mwa madhambi makubwa. Miongoni mwa madhambi makubwa, ikhwatal kiram, ukiangalia ile as-sab'ul mubiqat. Sheikh nakuona walala Sheikh. As-sab'ul mubiqat ni zipi Sheikh? Nitaji la kwanza. Ashirku billah. Naam.
الإشراك بالله،
Naam. As-sihr.
التولي يوم الزحف، التولي يوم الزحف،
Naam. At-tawalli yawm az-zahf, miongoni mwa madhambi makubwa mtu kukimbia vita, jihad fi sabilillah. Na lingine akhar, qadhful muhsanat, katika kuwatuhumu wale wanawake ambao kwamba wamejistiri, ni miongoni mwa madhambi makubwa. Mengine Sheikh? Naam. Riba. Naam. Ha? La, katika hadithi na riba Sheikh, alaysa kadhalik? Riba. Na kadhalika alliwat, as-sab'u al-mubiqat, mambo ambayo kwamba ni mambo yenye kuangamiza na ni madhambi makubwa kabisa. Haya ni mambo ambayo kwamba yasiyokuwa ni shirki.
Kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni katika akbarul kabair. Sihri, uchawi ni akbarul kabair. Tawalli yawm az-zahf, kukimbia vita ni katika akbarul kabair. Wamekutana Waislamu na mushrikin a'daullah, mtu akaamua kurudi nyuma akakimbia, ni akbarul kabair. Kula riba ni katika akbarul kabair. Kufanya liwat, ushoga ni katika akbarul kabair, na mengine ambayo kwamba maulama, zina ni katika akbarul kabair. Kuacha swala, naam, qatlun nafs, kuiua nafsi, naam, ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameharamisha nafsi hiyo kuuliwa isipokuwa kwa haki zake. Na hizi ni vitu ambavyo kwamba unakuta vinakithiri, ikhwatal iman, katika jamii. Lakini mashekhe anasema qad ittafaqu ala anna almu'mina la yakhruju an al-iman biirtikabi shay'in min al-kaba'ir idha lam ya'taqidu ibahatiha. Mu'min au mtu anakuwa amefanya lile jambo, mathalan amefanya qadhful muhsanat, amewatuhumu wanawake waliojistiri, ni katika akbarul kabair. Amefanya uchawi, ni katika akbarul kabair, wal iyad billah. Amefanya zina, lakini katika kufanya kwake lam ya'taqid ibahatuha, hajaitakidi kwamba hili jambo ni halali. Yeye anafanya na kujua kwamba lile bado ni makosa, amemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini makhawarij katika haya au katika hili kundi ambalo kwamba ni la makhawarij, katika haya akbarul kabair, lolote mu'min atakalolifanya katika haya mambo tayari wanashamkufurisha, wanasema laysa bimuslim, sio Muislamu, na anakuwa ni mwenye kuingia katika moto wa jahannam, wal iyadh billah. Lakini maulama wanasema katika haya anayofanya mu'min katika kufanya madhambi makubwa, hali ya kuwa hajaitakidi kwamba ni halali, wa idha amila shay'an minha famata qabla at-tauba, na akafanya mmoja katika haya madhambi makubwa, famata qabla at-tauba, akafa kabla ya kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema la yukhalladu fi an-nar, kwamba hawi ni mwenye kukaa milele motoni, kama jaa fil hadith, bal huwa ila Allahi inshaa afa anhu wa inshaa aqabahu biqadri dhunubihi thumma adkhalahu aljanna birahmatihi. Mwenyezi Mungu akitaka atamwadhibu na akitaka atamsamehe, na rehma zake Mwenyezi Mungu ni pana, kama ilivyokuja katika hadithi ambayo kwamba iko katika Sahihi Muslim ya Ubadatu ibn Samit radhiyallahu anhu aliposema kwamba tulipombai wanawake walipombai Mtume na sisi tukachukua bai'a ya kumbai Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hatutomshirikisha Mwenyezi Mungu kwa chochote, wala hatutakuwa ni wenye kuiba, wala hatutakuwa ni wenye kuzini, wala hatutakuwa ni wenye kuua nafsi, kumwaga damu, wala hatutakuwa ni wenye kuua watoto wetu, kwa sababu zama zile za ujahilia walikuwa al-Arab kanu qabla al-Islam wakiwa ni wenye kuwazika watoto wao wazima wazima. Lidhalika wakachukua bai'a kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba haya hawatoweza kuyafanya, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelezea kwamba yoyote atakayekuwa ni mwenye kuepuka haya, basi ujira wake uko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yoyote atakayeyaendea moja katika haya ambayo kwamba tumeyachukua bai'a akasimamishiwa haddi, itakuwa kafara yake ni kule ashasimamishiwa haddi, ashakuwa ni mwenye kusamehewa. Kafara yake ishapita ni kule kusimamishiwa haddi. Ikiwa ni mtu mwizi ameiba, ni katika akbarul kabair, akasimamishiwa haddi ya kukatwa mkono, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kafara yake itakuwa ni ile kukatwa mkono na ashakuwa ni mwenye kusamehewa. Lakini kwa yule atakayefanya kwa siri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umefanya na Mwenyezi Mungu amekustiri, umefanya maasi au madhambi haya makubwa, Mwenyezi Mungu akakustiri, basi anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa amruhu ila Allah, jambo lile ama amri lile iko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inshaa adhabah wa inshaa ghafara lah, Mwenyezi Mungu akitaka atamwadhibu na asipotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kumsamehe katika yale. Na ndio Imamu al-Bukhari anasema Sheikh, wabawwaba al-Imamu al-Bukhari rahimahullah faqala babul maasi min amri al-jahiliya wala yukaffaru sahibuha birtikabiha illa bishirk. Imamu al-Bukhari katika Sahih al-Bukhari akatunga mlango wa maasia Katika mambo ya kijahilia, na hii wakiichukua kwa kufungamana hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia Abi Dharr, Abi Dharr alipomtia aibu yule mtu ambaye kwamba mmoja katika watu wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba ni mweusi, Abi Dharr, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ayartahu li ummi ya Aba Dharr, yani hivi unamtia aibu mamake? Innaka mruun fika jahiliya, wewe ni mtu ambaye kwamba bado uko na mambo ya ujahilia. Lidhalika Imam al-Bukhari fabawwaba al-bab babu al-maasi min amri al-jahiliya wala yukaffaru sahibaha birtikabiha, wala hawi ni mwenye kukufurishwa mwenye kuyafanya hayo makubwa, illa bishirk, isipokuwa kwa shirk. Ndo akataja hadithi hiyo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lidhalika katika maulama ambao kwamba wanaona miongoni mwao na al-Imam Shafi'i rahimahullah, Muhammad ibn Idris anasema kwamba Imam Shafi'i katika maulama anasema qaulu al-Imam Shafi'i rahimahullah fi dhunub allati hiya duna ash-shirk, kwamba maulama wakitaja kauli ya Imam Shafi'i kwa madhambi yasiyokuwa shirki, yara Shafi'i anna al-mudhniba min ahli al-qibla dakhil tahta mashi'ati llah in shaa adhabahu wa in shaa afa anhu. Anasema kwamba yara al-Imamu Shafi'i, Imamu Shafi'i anaona kwamba yule mwenye kufanya madhambi na min ahli al-qibla ni mtu Muislamu, naam, akikusudia min ahli al-qibla ni mtu Muislamu akaanguka katika haya madhambi, dakhil tahta al-mashia, akafanya madhambi haya pasi na shirki, haya madhambi mengine makubwa, anakuwa tahta al-mashia, anakuwa chini ya matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inshaa, Mwenyezi Mungu akitaka atakuwa ni mwenye kumwadhibu atakapokuwa amekufa bila ya kutubia katika hayo madhambi lisilokuwa shirki. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kumwadhibu. Wa inshaa afa anhu, Mwenyezi Mungu akitaka atakuwa ni mwenye kumsamehe, isipokuwa shirki. Ikhwatal kiram, yale madhambi makubwa ambayo kwamba katika firka la Khawarij wanakuwa ni wenye kuona pia ni kharijun anil milla, mtu atakayefanya liwat atakuwa wao wanamuitakidi ni mtu ashatoka katika Uislamu, ni halali damu yake kumwagwa na mtu huyo haingii peponi. Lakini maulama wakaja wakabainisha mambo kama haya. Kisha kadhalika wanasema wakhtalafu fi tarki as-salat al-mafrudha kaslan wa tahawunan, maulama wakakhtalifiana kwa mwenye kuacha swala ya faradhi, wale matariku sala wajue kwamba maulama wakaja wakatofautiana kwamba mwenye kuacha swala kwa uvivu au kwa kudharau na kuipuuza, fakufru wa fakafarahu ba'dhum walam yukaffir al-akharun. Kuna maulama wamezungumzia mambo makubwa sana katika masala ya tariku as-sala, mwenye kuacha swala. Na huyu mwenye kuacha swala kwa uvivu au kwa kupuuzia tu kuziacha swala zake, anajua swala ni miongoni mwa ibada ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefaradhisha, anajua hivyo kadhalika, lakini anakuwa ni mwenye kuacha swala kwa upuzi. Maulama wakaja kutofautiana katika haya. Wako maulama waliomkufurisha mtu kama huyu anayeacha swala kwa kudharau na kwa uvivu, wakamkufurisha kwamba ni kafir. Naam, na wengine wakaja wakachukua kwamba huyu sio kafir, hawakuwa ni wenye kumkufurisha. Ikhwatal iman, wakati umeenda, lakini kuna mambo au kuna masala ambayo kwamba ni lazima tuwe ni wenye kuyajua, ni kaida ambayo kwamba unafaa ayuhal muslim uende nayo. Mmoja katika maulama katika kusherehesha katika hii kitabu Nawaqidhul Islam, Al-Imam Bazmul rahimahullah, akielezea katika maneno aliyonukuu katika kitabu chake asema anna man waqa'a minhu ash-shirku fi al-ibada, yoyote ambaye kwamba atakayefanya shirki katika ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kufanya katika ibada kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fadhabaha li ghairi llah au taqarraba biibadatin liqabrin au limayitin au lidharihin fahuwa qad fa'ala fi'lan min ash-shirki al-akbar. Al-Imam Bazmul rahimahullah anasema yoyote ambaye kwamba atafanya katika ibada asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akachinja kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kujikurubisha, na akawa ni mwenye kuabudu makaburi na mwenye kuabudu maiti, au akawa ni mwenye kuchinja kwa minajili ya maiti, kwenda kumchinjia maiti fulani pale, naam, nachinja kwa haki ya sayyidi fulani, naam, na ama kwenda kuchinjia makuba, anasema fahuwa qad fa'ala fi'lan min ash-shirk, amfanya kitendo cha shirki al-akbar, ni shirki kubwa. Anasema wala yuhkam alayhi bi'aini annahu kafirun murtad kharijun anil islam. Mtu kama huyu aliyefanya mambo kama haya, anasema kwamba hahukumiwi, naam, kwa dhati kabisa, yani waziwazi kwamba ritadi, ameshatoka katika Uislamu, hatta natahaqqaq, mpaka tuhakikishe kwamba yale masharti ambayo kwamba ni ya sisi kumkufurisha na kuwa yeye ni murtad, ametoka katika Uislamu, mpaka tuhakikishe masharti hayo, tuwe ni wenye kumsimamishia hujja. Imma ni mtu jahil, basi anakuwa ni amepewa udhuru, ama ni mtu hajui, na anakuwa ni mtu aliyelazimishwa katika kufanya yale ambayo kwamba ni ya ushirikina, kama tulivyotangulia kule nyuma tu, mwanzo wa darsa tulipoanza kuelezea mambo kama haya. Kwa hivyo yoyote anayefanya mambo kama haya, anasema mwanzo mpaka tuhakikishe kwamba je, yametimia kwake yeye yale masharti ambayo sisi twayajua, ili huyu mwisho mtu kama huyu tuwe ni wenye kumhukumia kwa kumsimamishia hujja kwamba haya aliyoyafanya ni katika mambo ya shirki na kumkufurisha. Anasema Sheikh, fa in qamat alayhi alhujja hakamnahu biriddatihi wa ibtali islamihi, atakapokuwa yale mambo huyu mtu ameyafanya na wakati anajua amesimamishiwa hujja na anayafanya juu ya ujuzi, basi anasema shekhe, hakamnahu biriddatihi wa ibtali islamihi, tunamhukumia kwa kuritadi kwake na Uislamu wake umebatilika na kuacha kwake dini yake na kutoka katika dini ya Uislamu. Wakaweka haya mambo kwamba lazima mpaka masharti yawe ni yenye kukamilika, ikhwatal iman, katika wenye kufanya mambo yenye kuvunja Uislamu wa mtu, akiwemo ndani yake shirki ambalo kwamba ni nawaqidhi ya kwanza tuliyokamilisha, na naona wakati umekaribia, lakini kuna nukta muhimu na tutakuja kuitaja katika darsa itakayokuja. Anasema alfarqu baina khuludil kafir wa khuludil asi fi nar, tofauti ya kafiri kubaki motoni milele na yule muasi alimuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuketi katika moto wa Jahannam. Je, yule aliyemuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa ni mu'min, ni Muislamu, akafanya miongoni mwa irtikab al-kabira isipokuwa shirki, naam, akafanya mambo kama hayo katika madhambi makubwa na akafa bila ya kutubia, je, anakuwa mtu kama huyu ni mwenye kubaki milele, kinyume na tofauti ya yule mtu ambaye kwamba ni kafir? Hii ndio tofauti ambayo kwamba ilikuwa nataka niitaje, lakini naona ikhwa, wakati umekaribia na mtanipatia udhuru kwa kuchukua muda wenu mrefu kama huu, na naona tukifungua mlango wa maswali, sijui mnasemaje, tutachelewa ama tungeendelea kusoma? Al-amru ilaykum. Naam, labda kuna mwenye swali kwa tuliyozungumza mawili matatu. Naam Sheikh,
Swali katika upande Swali katika upande wa kuchinja kwa ajili ya Allah.
toa sauti. Naam,
Sana ama ndugu zetu katika maulidi huwa wanachinja kwa ajili ya maulidi ya Mtume, wanachinja kwa ajili ya Mtume na kupika pilau. Sasa kuna wale wafuasi wa nje wasema sisi hatupendi maulidi, lakini tunaenda kulelewa wali.
ndio.
Kwa na wao wataingia kwenye madhambi kulelewa wali ama?
Faman waqa fi shubuhat waqa fi alharam. Mtume alisema mwenye kuangukia, mwenye kuingia katika mambo ya shubha, waqa fi alharam, ameshaingia katika haram. Ni aula njaa yako mtu afaa uwe na kanaa. Sheikh, pilau nini Sheikh? Unakosa kujidhalilisha, unajipeleka katika mahala kwa minajili ya pilau ama biriani ambayo kwamba inafanywa ndani yake ni maasi, japokuwa wao wanasema ni kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wale ambao kwamba wanaosema mambo hayo kwamba sisi tuenda tu kula pilau, chakula hakina makosa, faman waqa'a fi shubuhat waqa'a fi haram. Naam Sheikh.
Naam, Sheikh Kusei,
Nasema kuzungumza shirki mbili, shirki kubwa na ndogo. Nimesikia shirki kubwa peke yake, ndogo sijui kama mmezungumza nimepita.
labda tumuulize ndugu yetu Abdullah hapa ambaye ni cameraman. Umesikia swali la mzee? Amesema bana, tumezungumza shirki kubwa na tukataja vigawanyo vya shirki. Je, shirki ndogo tumezungumza ama tukuizungumza? Tumezungumza mzee. Naam. Pengine umempita. Tukataja ndani yake miongoni mwa mambo ya shirki ndogo kwamba ni matamshi ama kuapa kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alhalfu li ghairi llah ni katika shirki ndogo. Au mtu kwa mfano akasema, kama tukaleta hadithi ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule mtu aliposema masha Allah wa shi'ta, yani akitaka Mwenyezi Mungu na wewe. Mtume akamwambia aja'alta lillahi niddan, mjalie Mwenyezi Mungu mshirika, lakini sema masha Allah. Katika matamshi ambayo kwamba ni shirki ndogo, kutamka mambo kama haya ama kuapa kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, na kadhalika aria, kufanya ibada kwa minajili ya ria. Naam mzee wangu, nilikuwa umelala. Na ametangulia. Naam.
Mimi ningependa kufafanua kidogo katika ibadatul qubur.
Naam.
Kuna hadithi moja ambayo naipokea kwa shekhe langu, inasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema,
Sallallahu alaihi wasallam.